Naam, karibu tena mtazamaji. Wakati kama huu, kama unavyofahamu, wa likizo ndefu, mara nyingi huwa watoto wengi husalia majumbani bila kuwa na mengi ya kufanya ila kutazama runinga mchana kutwa, huku wengine wakihofia kujitosa katika mambo ambayo yasiyofaa katika jamii. Hata hivyo, mikakati mwafaka ikibuniwa ya kuwasaidia watoto kutumia muda wao wa likizo kwa njia inayokubalika kama kukuza talanta zao, hilo ni jambo ambalo litakalofana mno. Katika kaunti ya Nyeri, kambi ya usanii iliandaliwa kwa watoto kati ya umri ya miaka 5 hadi 15, ambapo walijumuika pamoja na kufunzwa kuhusu usanii kama vile uchoraji na hata uundaji wa vinyago. Mwanahabari mwenzangu kutoka sehemu ya Nyeri kule, Carol Nderi, aliweza kufika kwenye kambi hiyo ya usanii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika ukumbi huu wa makavazi ya Nyeri, watoto hawa wamejitosa ndani ya sanaa, nyuso zao zikidhihirisha bayana umakini wa kile wanachokifanya, kila mmoja akijishughulisha na kile kinachomvutia zaidi: uchoraji, upakaji rangi, uundaji wa vinyago na marembo yote yanayohusiana na sanaa na usanii. Kwa michezo ya kitoto pia wanaonekana kuridhishwa na shughuli za siku, kwani wako hapa kwa muda wa siku 6. Hii ni hafla inayowajumuisha watoto kati ya umri wa miaka 5 na miaka 15. Wakati mwingi wa likizo kama hii ndefu ya sasa, watoto hukosa shughuli za kufana na za kufanya na badala yake kutazama runinga mchana kucha au kujiingiza kwa mambo yasiyofaa.
Nilichora vitu kama sungura.
Napenda kuchora na kukimbia.
Ninapenda kuchora, naendanga riadha.
Huu ni ushirikiano wa Usanii Art Kenya na Makavazi ya Nyeri waliobuni wazo hili la kuwasaidia watoto kukuza vipaji vyao vya usanii wakati wa likizo. Vilevile wanapata kujua umuhimu wa kuhifadhi mazingira kwa kutumia rasilimali zinazopatikana kuunda vifaa vinavyoridhisha macho, sawia na kujua kutumia bidhaa zilizotupwa kama taka.
So tukasema, why can't we just convert this, tuwapatie kitu fun ya kufanya that is also developing them as in talent and mentally, and then pia tupate wakati wa kuwa mentor. Yeah? Tunaongea na wao, unawasikiza, you know the issues that they are going through.
Kila mwisho wa muhula tutakuwa tukileta art camp.
Naam, na ndio maana watoto kama hawa wadogo inasisitizwa kuwa ipo haja ya wao kuzama kwenye mambo kama sanaa wakati huu wa likizo ili wasije wakajitosa kwenye mambo yasiyofaa. Joel Kariuki ni mwalimu wa sanaa hapa Nyeri na sanaa ndiyo inamwezesha kukimu mahitaji ya familia yake. Anahofia kuwa mara nyingi wazazi hukosa kutilia maanani talanta za watoto wao, ilhali vipaji kama hivi vya usanii vinaweza kumpa mtu ajira na kitega uchumi.
Juzi tumeona watu wengi sana ambao wanachora picha, wanauza kama shilingi 200,000, 300,000, na kipawa kama hicho kikipotea kama saa hii, watoto kama hawa wataingia mambo ya ulevi, dawa za kulevya.
Color yellow here.
Ni mara ya kwanza kwa kambi ya sanaa kama hii kuandaliwa Nyeri, na washirikishi wanawaomba washikadau wengine kwenye fani mbalimbali kama muziki, uigizaji na kadhalika kuandaa hafla kama hizi kwa watoto kupata cha kufanya wakati wa likizo na wakati huo huo kuwasaidia kuboresha talanta zao. Carol Nderi, KTN, katika makavazi ya Nyeri.